Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji. Kabla tujaendelea katika kipindi chetu cha Dau la Elimu, ni kwamba taarifa ambazo tumezipokea hivi punde ni kwamba mwanasiasa mashuhuri katika chama cha KANU aliyekuwa anasifika sana kama Mr. Fixit, Bwana Mark Too amefariki dunia. Mark Too amefariki dunia hii leo. Kwa hivyo basi taarifa zake tutawaambia baadaye kwamba alifariki vipi, na habari ambazo tunapokea ni kwamba amefariki dunia hii leo alasiri hii. Basi huyu ni mwanasiasa ambaye anajulikana kwamba yeye ndiye aliwahi ku step down ama kujiuzulu ili Rais Uhuru Kenyatta wakati ule wa mwaka 2002 apate namna ya kuingizwa katika siasa za chama cha KANU. Kwa hivyo Bwana Mark Too amefariki dunia. Hivyo basi hizo ndizo habari za hivi punde na ni tanzia ambayo kwa sasa Kenya tumepatwa na msiba kama huo. Naam, shukran jidan mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nami tarehe hii 31 mwezi wa Desemba mwaka huu wa 2016 kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka huu Dau la Elimu. Ni fursa ya kipekee ambapo na wavulia kofia watazamaji wetu wa Kenya na mashabiki wa kipindi hiki walioko jijini Dar es Salaam Tanzania, na vile vile jijini Mwanza, bila kuwasahau watazamaji wetu walioko eneo zima la Afrika Mashariki ambao hufuatilia kwa karibu sana mada zetu. Tukiwa tunasubiri kukaribisha mwaka mpya wa 2017, leo hii tunatathmini kwa ujumla maendeleo yaliyopigwa kwenye sekta ya elimu humu nchini. Katika studio ninao watafiti wa masuala ya elimu. Jonathan Wesaya atakuwa anajiunga nasi hivi muda si mrefu, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Discovery Learning Alliance. Amos Kaburu yuko tayari ameshafika, ambaye ni afisa katika shirika la utafiti wa masuala ya elimu katika Uwezo Kenya, na vile vile mwanafunzi Paulette Knight Okwany kutoka shule ya wasichana ya Kadika kaunti ya Migori amejiunga nasi hii leo. Katika studio ya Kisumu tuko naye mwalimu Cecilia Okoth ambaye pia atajiunga nasi kwa njia ya moja kwa moja kwenye mdahalo wa leo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno na mtangazaji mwenzangu katika lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Basi ningependa basi niwakaribishe sana na niwatakie mwaka mpya wenye mafanikio sana. Karibu sana ndugu Amos.
Asante sana Mwalimu Frank.
Pole, habari?
Asante.
Habari za huko Kadika?
Shule iko mzuri.
Ulikuwa likizo?
Naam.
Likizo imekuwa sawa?
Naam.
Kwa hivyo katika likizo umefanya nini na nini wewe? Ama ulikuwa usomi?
Nimeweza kufanya kazi ya ziada ambayo tulipewa na walimu wetu na kisha kufanya kupitia karatasi ambazo nilifanya ambazo sikufanya vizuri ili mwaka ujao nikija kumaliza kidato cha 4 niweze kufanya vizuri.
Aha. Ndio. Naam.
Naam, asante.
Ndugu Amos, nakushukuru sana kwa kuja, manake nilikupatia short notice lakini umefika.
Asante.
Na ningependa labda tu utuambie kwa ujumla kwamba umefurahiaje mwaka huu ambao tunaukamilisha katika sekta ya elimu kwa ujumla.
Asante sana Mwalimu Frank. Mwaka 2016 ni mwaka ambao utaenda katika historia na kalenda ya kitaifa.
Ndio.
Katika masuala ya elimu, manake tumeweza kushuhudia mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu na kile wazungu wanasema kuona white smoke.
White smoke.
Hakika tumeweza kuiona katika sekta ya elimu. Manake hii ni sekta ambayo kwa miaka mingi sana tumekuwa tukililia kuwepo na mabadiliko na mwaka ulipoanza haukuanza vyema sana katika sekta, manake ulikuwa na visa vingi katika masuala ya udanganyifu wa mitihani.
Ndio.
Lakini tunapokunja mwaka, tunapokunja jamvi la mwaka, Wakenya wengi sana wana furaha kwa sababu ya namna ile mabadiliko yaliyotukia katika sekta ndogo ya usimamizi wa mitihani. Hata hivyo bado mengi ambayo tunayatarajia ambayo labda tutayazungumzia kwa kina zaidi tunapoendelea na kipindi kwa siku ya leo.
Ndio. Na basi mtazamaji, habari ambazo tumezipokea hivi punde kutoka katika chumba chetu cha habari ni kwamba mwanasiasa mashuhuri aliyebobea sana katika chama cha KANU, Bwana Mark Too amefariki dunia. Mark Too amefariki katika mazingira ambayo labda bado hajathibitishwa. Kwa hivyo basi katika taarifa zetu za baadaye tutakuwa tunakujulisha kwamba Mark Too, mwanasiasa ambaye alisifika sana kama Mr. Fixit, ambaye alikuwa anategemewa sana na Rais mstaafu Daniel Arap Moi wakati mambo yamekwama, yamegonga mwamba katika uongozi kwa ujumla ndani ya chama, basi Mark Too alikuwa pale kufix maneno. Kwa hivyo Bwana Mark Too amefariki dunia. Kwa hivyo Kenya tunaomboleza, tumepata msiba wa ghafla wa mwanasiasa huyu ambaye ametuacha hii leo. Kumbuka vile vile kwamba katika kipindi cha Dau la Elimu hivi leo basi kuna nambari za simu tumeziacha wazi, na vile vile kuna nambari ya arafa bila malipo 22155 22155 ndiyo nambari ambayo ni arafa ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako ili utuambie kwamba je, mwaka huu umefurahia nini na umeona nini ama ungependa mabadiliko yapi yafanyike katika sekta ya elimu kwa ujumla. Basi tutakuwa tunazungumza kwa ujumla tu hii leo. Basi sijui kama tunaweza kwenda Kisumu tuone kama yule madamu yuko pale, Cecilia Okoth yuko pale, ili tujue kwamba. Halo madamu Cecilia, hujambo?
Madam Cecilia,
Sijambo sana ndugu Frank, nakupata.
asante sana. Kwa hivyo ningependa basi ujumuike nasi katika mdahalo huu na utuambie kwamba kwanza hongera sana kwamba ulihitimu na degree yako mwaka huu. Kwa hivyo hongera sana mwalimu kwa kujiendeleza, manake elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Kwa hivyo basi ningependa nikupe fursa hii utuambie kwamba je, maeneo ya Kisumu huko elimu na sekta nzima kwa ujumla mmeipokea vipi na namna ambavyo labda waziri wa elimu ameendesha masuala yake?
Naam, asante sana ndugu Frank. Kwanza kabisa ningependa kukujulisha kuwa hali ya anga katika sehemu ya Ziwa Victoria iko shwari sana. Kwanza kabisa pengine tuzungumzie masuala ya nimuite mheshimiwa ama Daktari Matiang'i. Kwanza jinsi alivyotuletea matokeo, baadhi yetu sisi karibu walimu wote ama tuseme Wakenya kwa jumla wako wanatarajia matokeo yale yangetoka siku na wakati kama ule. Vile vile tunaweza tukazungumzia kuwa baadhi yetu tulipigwa na mshtuko jinsi matokeo yalivyotangazwa. Baadhi ya wanafunzi hawajafanya vizuri, lakini jambo ambalo pengine lazima tuzungumzie ni kuwa ametupa matokeo ambayo ni ya kweli. Wanafunzi wamepata alama ambazo walizifanyia kazi.
Ndio.
Mwanafunzi yeyote ambaye pengine amefanya mtihani katika shule ya kitaifa ama shule nyingine ile, mwanafunzi wote wamekuwa ni sawa. Kwa hivyo tunataka kumshukuru sana Daktari Matiang'i kwa kazi nzuri. Asante sana ndugu Frank.
Mwalimu Cecilia, labda kabla usiondoke, manake mdahalo huu tuko nawe mpaka saa 12, kwa hivyo usibanduke hapo. Ningependa nikuulize kuhusu matokeo haya kwamba kuna zile shule ambazo zilikuwa zimezoea kutohadaa kwamba alama wanazipata nyingi kweli, wanakwangua alama ya A utafikiri ni maji yanatiririka katika mto. Awamu hii milango yote ilifungwa. Kwa hivyo juhudi za Bwana Matiang'i katika kudhibiti wizi wa mitihani mmezipokea vipi katika kanda ya ziwa huko?
Ndugu Frank, naweza nikasema kuwa kwa wale ambao walikuwa wakifanya kazi kwa bidii, ama kweli wanaona ni kama haki imetendeka. Kwa kweli, kwa sababu hapo awali unapata kuona kuwa mwanafunzi anapewa alama ambazo hastahili, mwalimu ambaye pengine amefanya kazi anapata matokeo ambaye hayakuyatarajia, na wale ambao walikuwa wameketi pale, sitaki kusema ni kuketi tu, ama pengine niseme kuna wale ambao walikuwa wamezoea kuwa nikishafika kidato cha 4 basi mtihani nitaupata. Kwa kweli nataka kumsifu sana Daktari Matiang'i kwa kutupa matokeo haya. Ingawaji wale ambao walikuwa wamezoea kupata alama za A, mtu unapata shule, sitaki kutaja jina, alama ya A zaidi ya 200 na mwaka huu ama kweli ni 2, wengine tunasikia wanapata 0.
Ndio.
Kwa hivyo naweza sema ni mshtuko.
Asante sana. Basi mwalimu, shikilia papo hapo. Mwalimu Cecilia Okoth, huyo ni mwalimu aliye katika kaunti ya Kisumu kule. Ndugu Amos amegusia swala moja ambalo kwamba alama za A zilikuwa zinatumika tu ni kama yani sio alama ya hadhi bana. Kwa hivyo awamu hii nyinyi kama watafiti wa masuala ya elimu mmeona vipi kwamba je, Matiang'i walichukua hatua ambazo zilikuwa zinafaa?
Asante sana. Swala zima la usimamizi wa mitihani ni swala ambalo limekuwa na changamoto nyingi sana na hili lilikuwa swala ambalo linahusu utayarishaji au ule uandaaji wa ile mitihani, namna ilivyokuwa ikiwekwa ile security yake, wakati wa ile administration, namna mitihani ilivyokuwa ikitolewa na usimamizi wake, usafirishaji wa karatasi za zile zilizofanywa, usahihishaji pamoja na ile kupiga takwimu, yani ile statistics, hadi wakati wa kutolea matokeo kulikuwa na mianya mingi sana. Kwa hivyo ni kweli kwamba waziri ameweza kupiga hatua kubwa sana ambayo ni hatua ya kupigiwa hongera sana au mkono wa tahania kwamba ameweza kuzima hizi cartels zote ambazo zimekuwepo. Lakini nafikiri ni mapema sana kwetu kusema kwamba shule hizi zimekuwa zikifanya hivyo kwa sababu ya kuiba ile mitihani. Manake taarifa ambazo tayari zishatolewa zinabainisha ya kwamba nyingi ya hizi shule ambazo zimekuwa zikifanya vema, unapotoa orodha ya shule ambazo zimefanya vema, Bado ndizo shule ambazo zinaongoza. Kwa hivyo labda baada ya kipindi cha mwaka mmoja tukiangalia jinsi matokeo ya mwaka 2017 yatakavyokuwa, basi inaweza kuwa rahisi sana kwetu kudhibitisha kwamba je, matokeo haya yalikuwa yakitokana labda wizi wa mitihani au labda huenda kukawepo na sababu mbalimbali. Lakini kwa sasa tunaweza kutolea hypothesis mbalimbali ambazo zimechangia labda kuwepo na yale matokeo. Kwa mfano, tumeona mtihani ambao uliandaliwa kwa haraka sana. Tumeona mtihani ambao ulikuwa na ulinzi mkali sana. Kwa hivyo hata wanafunzi wenyewe walipokuwa wakifanya ule mtihani, unajua kuna maaskari, kuna kadhalika, ilionekana kana kwamba dunia nzima ilisimama ili mitihani ikaweza kutendeka. Ule usahihishaji wa mitihani umeweza kufanyika chini ya ulinzi mkali sana na matokeo kutolewa baada ya siku nne.
Ndio.
Kwa hivyo yapo mambo mengi sana ambayo pia tutakuwa tukiangalia masuala ya kiteknikali iwapo kweli yaliweza kuzingatiwa. Na haya yanaweza tu kuangaliwa wakati ambapo tunakuwa na takwimu za kimwanzo ambazo ni za 2016 na labda baada ya kutolewa matokeo ya mwaka 2017 ndipo tutaweza kuwa na taswira na picha kamili ya jinsi mambo yalivyo, na hivyo kutolea habari ambazo zinaweza kuwa ni mwafaka kabisa.
Ndio. Asante sana. Mwanafunzi Paulette Knight, ningependa labda utuelezee kwamba mazingira ya mitihani, kwa mfano sasa wewe uko kidato cha ngapi kwanza?
Kidato cha tatu.
Sasa unaelekea cha nne.
Naam.
Aha. Kwa hivyo uliona vipi mazingira ya mtihani tofauti na miaka ya nyuma? Kitambo mlikuwa mnafanya form 4 pale shuleni wanafanya mitihani na nyinyi pia mko pale pale, sivyo?
Naam.
Awamu hii mambo yalikuwa namna gani? Hebu tupatie hiyo, chore hiyo picha vile vizuri.
Asante sana. Wakati ambapo si tulikuwa shuleni wakifanya wanafunzi wa kidato cha nne wakifanya mtihani, tuliona kuwa wengi wao walijua kuwa wataweza kupata kuiba mtihani ama kusaidiwa na wengine, kuwa haikuwa imekaziwa sana.
Ndio.
Lakini wakati huu ambao walikuwa wanaenda kufanya mtihani, wengi wao walikuwa na uoga kwa vile waliona sekta ya elimu kidogo imebadilika, si vile ilikuwa wakati zilizopita, na kuwa si hatukuwa shuleni pia iliwapea kazi ngumu kwa vile si wakati wengine tungeweza kuwasaidia katika kufanya kazi kwenye bweni, kazi kama hizo.
Maanake kufanya usafi pale sasa wakao wamebaki na mazingira yale papa wanapaswa kufanya kila kitu.
Naam. Naam,
Lakini huoni kwamba hiyo iliwasaidia angalau sasa wawe na mazingira tulivu?
walikuwa na mazingira tulivu kwa vile shule yetu wakati ambapo wao walikuwa wakifanya mtihani, ilipata kasi wakati wengine tulikuwa tushamaliza mtihani wetu kwa vile saa tulikuwa tunawapigia kelele hawawezi kusoma vizuri, lakini wakati ambapo sisi tulitoka walikuja kubaki peke yao, walikuwa na mazingira tulivu na pia walimu wengine hawakuwepo shuleni, kwa hivyo waliweza kufanya vizuri natumai.
Aha. Aha. Kwa hivyo kama sijakosea basi ina maana kwamba Bwana Matiang'i alikuridhisha sana.
Naam, kwa maoni yangu mimi mwenyewe amefanya kazi mzuri kwa vile wakati mwingine unapata unasoma, kuna wale wasomi wanajua kuwa watapita.
Ehe.
Pia mwalimu hawezi kujua vizuri nani alipata matokeo hayo kwa nguvu zake mwenyewe ama kusaidiwa ama alifanya peke yake. Lakini wakati huu umepata kuwa wale ambapo bado wako kidato cha kwanza, cha pili wanatia bidii ili wakifika kidato cha nne wanajua kuwa sekta hiyo imebadilika wakati huu.
Ndio. Ehe. Kwa hivyo hakuna vya bwerere siku hizi.
Itabidi watie bidii ili wao pia waweze kufanya vizuri.
Ningependa kuchukua fursa hii basi kumkaribisha katika jopo hili la mdahalo Bwana Jonathan Wesaya. Wesaya, hujambo?
Sijambo kaka Frank.
Karibu sana bwana, manake umefika wakati mzuri tu ambapo tulikuwa tunazungumza masuala ya elimu hapa.
Asante, asante.
Na kwanza kabisa ujue, naomba ujue kwamba Bwana Macto amefariki dunia, kwa hivyo ni mwanasiasa yule ambaye alikuwa anafaa.
Nimefika hapo nje na nikakutana na mmoja wenu akaniambia, bwana, kipindi chenu hakiendi hewani kwa sababu tuna msiba. Sasa mimi nimekuwa na Clay Muganda hapa nje tu tumebarizi, lakini asante.
Pole pole pole. Lakini hatimaye basi tumepata fursa kwenda hewani basi, kwa hivyo tunaendelea na kipindi.
Asante.
Wewe kwanza, Krismasi umekula vizuri?
Nilikuwa nyumbani nikashiriki Krismasi na jamii na marafiki sehemu za Butere kule Shitsitswi.
Ndio. Aha. Kwa hivyo ningependa labda uchukue fursa hii kutueleza kwamba kwa ujumla masuala ya elimu tumeyaendesha vipi hapa nchini, na umeona yapi ambayo tumepata ufanisi na ni wapi ambapo labda ungependa labda tufanye marekebisho.
Nchini Kenya kwa mwongo mmoja na miaka mitatu hivi, nadhani mabadiliko rasmi kwenye sekta yalianza mwaka 2003. Lakini hatukupiga hatua zaidi ya kuhakikisha kwamba watoto waliokuwa nje ya shule wameingia shuleni. Mfumo wa elimu ulipopata ufadhili wa serikali ili elimu ya msingi iwe nafuu kidogo na inaweza hiyo gharama hiyo inaweza bebwa na jamii zilizo maskini na wale wasio Jiweza. Lakini zaidi ya hapo hakuja kuwa na la mno, na kwangu mimi naona mwendo wa kuleta marekebisho umeanza Februari mwaka huu, Daktari Matiang'i alipoingia kwenye sekta, na kuna kitu kimoja alichokifanya ambacho kawaida viongozi nchini Kenya huwa hawafanyi, kukubali kuna makosa. Alipokuwa akitoa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2015, alisema kwenye sekta ya elimu kuna makosa huwa yanatokea, na yeye kama kiongozi wa sekta hata ruhusu hayo makosa yaendelee, yeye akiwa bado ndiye waziri.
Ndio.
Na hapo kwa hapo akaanza na usimamizi wa mitihani.
Ndio.
Tunamshabikia, matokeo yamekuwa vile yalivyo, lakini bado kuna kazi. Bado kuna kazi kwenye sekta nzima, kuanzia chekechea hadi kwenye vyuo vikuu.
Bado kuna kazi. Kabla hujaendelea, kuna arafa zimemiminika hapa. Kwa mfano, kuna huyu anaitwa Memphis Mpasiani kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ningependa kumpongeza Waziri wa Elimu Matiang'i kwa kazi nzuri sana aliyoifanya. Pili, nawapongeza wanafunzi wote waliofuzu vema katika mitihani yao. Alafu kuna huyu naitwa Ruth kutoka Kiambu, nampongeza Matiang'i kwa kazi yake nzuri. Mimi ni mwalimu kutoka Bungoma na nikasema Dr. Matiang'i amefanya kazi nzuri sana, naomba aendelee hivyo hivyo. Hamjambo, nauliza kama Matiang'i anaweza kubali wenye walipata C waende chuo kikuu. Haya, hiyo ni mada nyingine. Kwamba sasa milango imefungwa, watu walipata C plus na hadi A wataenda katika vyuo vikuu vya taifa, vya umma. Vyuo vikuu vya watu binafsi vimebaki bila watu.
Asante sana. Hilo kweli ni swali ambalo hata jana nimekuwa na mdahalo na Nicholas Wambua tukilizungumzia kwamba nini kitakachofanyika na swala la vyuo vya kibinafsi.
Ndio. Ndio.
Ningependa kusema kuongezea pale ambapo Jonathan amesema kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu. Na kama kuna sekta ambayo serikali ya Jubilee imeweza kufanyia mambo mengi sana ni sekta ya elimu.
Ni hiyo sekta hiyo.
Na jambo la kwanza ni kwamba kwa mwaka wa kwanza, kwa mara ya kwanza tumeona kwamba ile definition ya public private partnership imeweza kubadilishwa kabisa katika sekta ya elimu, kwamba private sector haionekani kama ni mshindani na sekta ya umma, bali wanaonana kama ni partners, ni washiriki katika sekta ya elimu.
Ndio. Ndio. Aha.
Na hili waziri alifanya kwa njia gani? Aliamua ya kwamba mwaka huu vyuo vya kibinafsi vitapewa fursa ya kuwasajili wanafunzi ambao wamefuzu kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo basi vyuo vyote vya kibinafsi takriban vyuo 18 viliweza kupatiwa wanafunzi ambao walikuwa wamefuzu na kuweza kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza. Nafasi zilizoko kwa sasa ni nafasi ambazo wanafunzi wote ambao wamefuzu wote wanaenda kuwekwa katika vyuo vikuu vya umma pamoja na vyuo vya kibinafsi.
Ndio.
Hata hivyo, vyuo vya kibinafsi vitakuwa na idadi ndogo, kwamba havitaweza kuweza kupata ile nafasi jinsi ambavyo vimekuwa navyo, kwa sababu si suala tu kwamba walikuwa wanapata ule usajili, lakini jambo kuu hata ambalo pia linaathiri vyuo vya umma ni kwamba vimekuwa vikitegemea sana ile program ya parallel students, kwamba ndio waliokuwa ambao wanafuzu na hivyo basi kuweza kuleta pesa nyingi sana. Vyuo vyote vimekuwa vikitegemea parallel programs kama njia ya kiteka uchumi kwa vyuo hivyo. Kwa hivyo linaenda kuwa ni pigo kubwa sana. Hivyo basi lazima kuwe na wao ni social entrepreneurs waweze sasa kuangalia kwamba nini ambacho wanaweza kukifanya, kwa sababu kunakuwa pia na ile ambayo ni big opportunity kwamba vyuo anuwai ambavyo vinatoa mafunzo ya kati si vingi. Hata hivyo ni kwamba sera imetolewa kwamba iwapo wewe ni chuo kikuu ustahili basi kufunza masomo ya stashahada na stashahada, yani diploma na certificate. Lakini ni nafasi nzuri sana kwamba baadhi yao vinaweza sasa kufanya ile tunaita conglomerate diversification, kuweza kuingia katika masuala ya kufundisha masuala ambayo hawako wakiyafanya pale mbeleni. Hata hivyo pia kuna vyuo ambavyo vimewekeza sana kiasi kwamba vinakuwa ni first choice ya baadhi ya wanafunzi. Kwa mfano, ukiuliza mwanafunzi ambaye anataka kufanya business related course, atakwambia kwamba Strathmore Business School is a course of choice ama is a university of choice. USIU kama unataka kufanya international relations, kama unataka kufanya journalism na media, watu wengi wanaenda sana Daystar. Wakati ambapo labda unataka kufanya sasa kama law, Strathmore wako na very good system na wako na one of the best law schools in Africa. Kwa hivyo kutakuwa na baadhi ya vyuo ambavyo bado vitakuwa na nafasi nzuri sana kwamba despite the competition, kuna baadhi ya wazazi ambao wataamua tu kwamba watoto wao waweze kupelekwa kwenye vile vyuo vya kibinafsi, lakini watakuwa na wakati mgumu sana.
Asante sana. Ningependa kuendelea kuzisoma hizi arafa hapa. Matiang'i deserves respect for the work well done. He should mount supervision on secondary section where little is done, then instruct KNEC to release payments for those Who administered the exam very soon? Peter Muya. Asante sana Peter Muya. Kwa hivyo ujumbe huu ni kwamba wale walimu ambao walisahihisha mitihani walipwe mara moja, sio kwamba unangoja unalipwa baada ya mwaka mmoja. James Biwott wa Kimwarer Flospa anasema kongole kwa Dr. Matiang'i. Ai, kwani likao kipindi ni Matiang'i tupo. Dada. Haya basi, ningependa kumuuliza mwanafunzi huyu kwamba je, mlipokeaje huu ujumbe kwamba C+ and above wote wataenda university? Wewe unaenda form 4 sasa. Kwa hivyo umepata motisha fulani?
Na nimepata motisha hasa, nashukuru Matiang'i kwa hiyo,
Nashukuru Waziri Matiang'i, sio Matiang'i tu. Wewe rika yako.
nashukuru Waziri Matiang'i kwa kidogo kupunguza, kwa vile utapata kuna wale wanafunzi na marafiki wengi wamekuwa wakipata alama ya B, lakini wakati huu unapata wamepata alama za chini kidogo, unashangaa kwa vile unajua ukikuwa katika kidato cha tatu tunakwambia kidato cha tatu ni kigumu, hautapita nini nini, anza kuiba mtihani saa hii ili usonge mbele.
Oh.
Kuna wanafunzi wengi hawataki kutia bidii, lakini wanataka kuiba mtihani ili wasonge, kwa vile pia wazazi pia wamewawekea pressure, lazima wasonge mbele, lazima wapite, hawataki kulipa karo kwa mwaka tena mwingine.
Huyu mwanafunzi ameleta hoja nzuri sana kwamba pressure ya wazazi saa zingine pia ilikuwa inawasukuma wanafunzi katika masuala ya wizi na kadhalika. Kwa hivyo una mchango upi kuhusu hilo?
Kwenye mdahalo huu kaka Frank, nadhani mara nyingi tumezungumzia vile msukumo wa watu wazima ndio huwa unaendeleza wizi wa mitihani kwenye shule. Wanafunzi ambao ni chini ya umri wa miaka 16 hawawezi kupanga mbinu ya kuiba mtihani kutoka Mandera kwenda Lamu, kutoka Busia kuelekea Kisii hadi Lungalunga.
Ndio.
Hakuna, haiwezekani. Ni watu wazima ambao wanafanya haya. Na pale nyumbani, jambo ambalo kwenye utafiti wangu nimepata ni hili: wewe kama mzazi ulitarajia kuwa daktari, ulipokwenda shule haukufuzu kuwa daktari. Sasa inakuwa yule mtoto wako wa kwanza lazima awe daktari, liwalo liwe, awe ana uwezo ama iwe wewe utatumia njia mbadala aingie kwenye chuo kikuu asomee udaktari. Jambo la pili, kwenye mchakato huu mzima kuna walimu ambao wamejitolea na wamefanya kazi nzuri kwa miaka mingi, lakini wameingizwa pamoja na wale wachache ambao ni wapotofu wa nidhamu, hawafuati maadili, ambao wanafanya biashara ya kuiba mitihani. Lakini ukiangalia wanafunzi waliofanya mtihani 570,000 hivi, kuna walimu wengi ambao walishiriki kwenye zoezi zima na walifanya kazi safi kabisa ambao yafaa tuwashukuru. Kwenda mbele, kuna kitu ambacho lazima tujaribu kuangalia, na kakangu Amos anaweza kutusaidia kuchanganua zaidi. Mwaka huu alama za Kiingereza zimedorora zaidi. Kwenye shule nyingi hata hisabati ilifanywa vizuri kushinda Kiingereza, na kawaida Kiingereza huwa kinafanywa vizuri. Wakina dada huwa wana wapiku wavulana wakati mwingi, lakini bado mwaka huu alama zimekwenda chini sana. Na kwenye pitapita zangu huku na kule nimezungumza na walimu wa Kiingereza, nikawauliza kunani, kwani mimi mwenyewe ni mwalimu wa kufunza somo la Kiingereza. Kuna mambo mawili yaliyotokea, kwa sababu wakati mtihani unapotayarishwa huwa kabla uwe rasmi karatasi inachapishwa, huwa kuna walimu ambao wanateuliwa kuangalia kuona kama makosa yote yametolewa, kama hali yenyewe uzito wa swali ni kadri iliyo sawa na kiwango kinachohitajika. Lakini mwaka huu hiyo nafasi ilifinywa kidogo, watu wengi hawakushiriki kwenye hilo zoezi.
Finywa kidogo.
Walimu wengi walikuwa wanaona huo mtihani wakati walipoenda kusahisha. Lakini jambo la kushangaza, na najua walimu wenzangu hawatafurahia nalotaka kusema, wale walioenda kusahisha mtihani wa Kiingereza walipewa huo mtihani wakaufanye kama vile wanafunzi walivyofanya, muda sawa. Walimu wengi hawakupita. Walimu wengi hawakupita mtihani wa Kiingereza, fasihi ya Kiingereza. Sasa wakati walianza kusahihisha, Wanafunzi ambao huwa ni werevu huwa wanaegemea sana lugha. Sasa baada ya kupata alama nzuri kwenye lugha, kuja huku mtihani wa fasihi ya Kiingereza wanavyosema wenyewe haukuwa mgumu, ulikuwa ni rahisi. Lakini kwa sababu ni fasihi, walimu wengi wanaambia wanafunzi wao swali la fasihi usilione kwa jicho la nje. Angalia, lazima kuna kitu fulani mtahini anahitaji. Sasa angalia zaidi.
Anahitaji.
Sasa kuna wanafunzi wengi walikwenda nje kutafuta maana ambazo hazikuwa pale, wakaanza kuyaandika mambo ambayo yalikuwa hayaja ulizwa. Na process ya moderation na standardization pia nafasi hiyo ilifinywa.
Ikuwepo kabisa.
Sasa kwa sababu haikuwepo, utapata kwenye shule nyingi wanafunzi ambao walipata alama ya A na A minus wengi walianguka kwenye somo la lugha.
Na mtazamaji, ningependa mshiriki kwa kutupatia michango yenu kuhusu mada mbalimbali, mambo ya elimu na kadhalika. Manake naziona jumbe nyingi ambazo zimeingia ni kumpongeza Waziri Matiang'i throughout. Hakuna anayezungumza kuhusu labda tufanye nini katika sekta ya chekechea, walimu wa shule za msingi wanapoenda katika training zao wafanye nini, je, viwango vipi vitumike na kadhalika. Lakini hata hivyo nafurahi kwamba Bwana Matiang'i, endapo unatazama kipindi cha Dau la Elimu ukiwa umeshatoka katika ibada ya Sabato, unajua wewe ni Mwadventista wa Sabato, basi ujue kwamba unapongeza na Wakenya Bwana Waziri. Hi Frank, tell Mr. Matiang'i check on, oh, hii nishamaliza. Matiang'i hoye, let whoever will take the mantle of leading this great country after next year's election consider him for the same post. Churchill from Oyugis. Oh my God.
Ningependa labda kuongeza jambo moja kwa kile ambacho Jonathan alikuwa akikisema. Kama shirika la Twaweza tumekuwa tukifanya utafiti kwa miaka 7, na mojawapo ya mambo ambayo tumekuwa tukiangalia ni iwapo wanafunzi wetu wameweza kupata umilisi wa kuelewa basic literacy and numeracy skills. Na nilipokuwa hapa majuma mawili yaliyopita tukiwa hapa na kaka nikisema kwamba 4% ya wanafunzi ambao wako katika darasa la 8 wasingeweza kufanya kusoma paragraph ya darasa la pili. Wanafunzi wa darasa la 8 4% hawawezi kufanya kazi ya darasa la 4. Na ukiangalia gazeti la Standard leo limefanya very good analysis na baadhi ya wataalam kama akina Profesa Ngware, watu kama Profesa Hiro, watu wengi wameweza kuzungumzia masuala haya.
Ndio.
Miezi miwili iliyopita ni kwamba tumekamilisha utafiti ambao tumekuwa tukifanya kuangalia iwapo wanafunzi walio katika darasa la 5 na la 6 wana uwezo wa kutumia Kiingereza kama lugha ya ufundishaji, yani English as a medium of instruction. Na ule utafiti umetubainisha ya kwamba ni 20% pekee ya wanafunzi ambao wako darasa la 5 na la 6 ambao wanaelewa Kiingereza cha darasa la 4.
Ndio.
Kumaanisha kwamba ile vocabulary, kuandika kiwango cha darasa la 4 hawawezi kabisa, 20% pekee. Kwa hivyo anachokisema Jonathan hapa pia kinadhibitisha utafiti ambao World Bank wameufanya na wakapata ya kwamba takriban nusu ya walimu ambao wanafundisha kwa sasa hawaelewi kile ambacho wanakifundisha. Na mimi mwenyewe nimekuwa kwenye tafiti mbalimbali. Nimekuwa kule Kisumu katika shule moja nikaingia, mwalimu akawa ameandika kwamba identify an adjectives in the following sentences. Na huyu ni mwalimu wa Kiingereza wa darasa la 5.
Hebu ngoja kidogo. Umechekesha. Mwalimu Cecilia Okoth, ukiwa hapo Kisumu unanipata?
Sana.
Naam, na ningependa labda wewe pia mchango wako kuhusu viwango vya elimu humu nchini. Je, pale Kisumu ama popote pale ambapo umefundisha, eti kuna wanafunzi ambao wako darasa la 4 ama wako darasa la 8 lakini hawezi kusoma kile ambacho kipo kwa darasa la pili?
Ni kweli kabisa, nakubaliana naye. Unapata kuona kuwa baadhi ya wanafunzi pengine anafika darasa la 6 ama hata darasa la 8 lakini hawezi akasoma kabisa. Lakini jambo ambalo pengine lazima tuzungumzie ni kuwa kuanzia mwaka jana kuna kipindi ambacho kilianza darasa la kwanza na hadi sasa limefika darasa la pili. Kipindi hicho kinaitwa Tusome, ambapo wanafunzi wachanga ambao pengine walitoka chekechea ikiwa hawawezi kusoma kabisa hawafanyi mtihani huu wa kawaida ambao wanafunzi wa darasa la 3 hadi 8 wanafanya. Kwa hivyo ukiangalia, ninaweza nikasema ni kama ni silabasi mpya ambapo wanafunzi hawa wa darasa la kwanza hadi la pili, ukiangalia kitabu chao, haswa kazi nyingi ni wanafunzwa tu namna ya kusoma. Na Na nataka kusema kuwa ama kweli jinsi tunavyoendelea, wanafunzi baadhi yao kwa sasa wanajaribu mbinu hiyo, ni kama inafua dafu.
Aha. Asante sana Mwalimu Cecilia Okoth ukiwa hapo Kisumu. Basi mtazamaji, tunaendelea katika kipindi chetu cha Dau la Elimu. Kumbuka kwamba hii leo basi tunafunga mwaka, kwa hivyo ni fahari yetu kuwa nawe katika kipindi hiki ili tudondoe hili na lile kuhusu mambo haya. Lakini kumbuka kwamba vile vile taarifa ambazo zilitufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba mwanasiasa aliyebobea sana katika chama cha KANU Bwana Mark Too amefariki dunia. Mark Too amefariki dunia alasiri hii ya leo ambapo bado haijulikani chanzo cha kifo chake basi, lakini ukweli ni kwamba imethibitishwa kwamba amefariki alasiri hii ya leo na chanzo cha kifo chake bado ni kitendawili kidogo, lakini wapo wanasiasa mbalimbali ambao bila shaka tunatarajia kwamba watakuwa na mkutano na wanahabari hivi punde basi ili kufafanua zaidi kwamba Mark Too ameaga dunia katika mazingira yapi, labda kama alikuwa anaugua. Lakini taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba Bwana Mark Too amefariki dunia, ama alikuwa anaitwa Bwana Mr. Fixit. Unaona hapo katika picha hiyo anacheka pale na rais mstaafu Daniel Arap Moi ambaye alikuwa ni mtu wake sana, sako kwa bako, walikuwa wakifanya mambo mengi tu na yeye katika siasa za Jamhuri ya Kenya, hususan katika chama cha KANU. Hivyo basi hivi leo tunamwomboleza Bwana Mark Too ambaye amefariki dunia. Amefariki dunia wakati tunafunga mwaka, kwa hivyo hajafungua mwaka mpya. Hivyo basi ni msiba ambao umetukumba Wakenya wote na tunawatakia. Alikuwa katika hospitali, alikuwa anaugua katika hospitali ya St. Luke Eldoret huko ambapo baadaye basi akakata roho alipokuwa akipokea. Na vile vile tunaambiwa kwamba tumefahamishwa taarifa hizo na Mheshimiwa Sudi na wa Kapseret, Bwana Sudi ambaye pamoja na daktari wake ambaye alikuwa anashughulikia mgonjwa huyu katika hospitali ya St. Luke huko Eldoret, basi wamethibitisha kwamba Bwana Mark Too amefariki dunia. Kwa hivyo ni msiba ambao tuko nao wakati tunafunga mwaka, basi tunafunga mwaka kwa kumpoteza huyu mwanasiasa mkongwe. Kwa sasa basi tunachukua pumziko fupi ili tukirudi basi tutaendelea na masuala yetu hapa katika mdahalo huu wa Dau la Elimu. Usiende mbali.